Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la 34 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 14 hadi ya 19 na Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 5 hadi ya 11 na wimbo wa Zaburi ya 96 aya ya 10 hadi ya 13. Karibuni tusikilize somo la Injili. Watu wa kaza wa kaza walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayotazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo haya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Mada kuu, ule mwisho hauji upesi. Tumesikia wakiongea kuhusu hekalu lililopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Yesu akajibu, haya mnayotazama, siku zitakuja hakutasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakauliza, hayo yatatokea lini? Na nini ishara ya mambo hayo karibu kutokea? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Mtakaposikia habari za fitina msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Akasema, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme na ufalme, na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Wapendwa wa taifa la Mungu, katika somo letu hili tunajifunza nini? Katika tafakari yetu tunajifunza mambo 7 hadi 8. La kwanza, tunawaona watu wanamuuliza Yesu hayo yatatokea lini? Wanamuuliza kuhani mkuu, yaani Yesu Kristo. Wapendwa, hapa tunajifunza kuwauliza watu sahihi katika mambo yanayohusu imani. Si kila mtu ni nabii. Mungu ametupa zawadi ya makuhani, yaani mapadri. Waulizeni hao, watatatua changamoto zenu za imani. La pili, imani yetu katika kulitegemeza kanisa lazima iendane na maisha yetu kutimiza mapenzi ya Mungu. Sadaka zetu, vipaji vyetu na mali zetu zitakuwa na maana kama maisha yetu tutayafungamanisha na Kristo. Hapo ndipo majitoleo yetu yatakuwa na maana mbele za Mungu. Tatu, tunaweza tukawa tunashangaa uzuri wa mambo ya dunia kama mahekalu mazuri au makanisa mazuri au majengo mazuri, tukashindwa kujenga roho zetu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Hivyo ni sawa na kazi bure. Roho ya mtu ina thamani kubwa sana mbele za Mungu. Uzuri wa majengo yetu ya kumwabudia Mungu wetu yasadifu uzuri wa maisha yetu ya kiroho. Tusishangae tu uzuri wa majengo, kumbe roho zetu zimejaa uchafu. Wapendwa, turuhusu neema ya Mungu ifanye kazi katika maisha yetu kwa kutenda mema, kwani imani bila matendo imekufa. Rejea waraka wa Yakobo sura ya 2 aya 17.
Kipaumbele cha kwanza ni mahusiano yetu na Kristo, yasiwe ya kubabaisha na ya unafiki. Leo kwa Kristo, kesho kwa Shetani. Maisha yetu yafanane na Kristo. Ikiwa wewe ni kuhani, lazima ujitahidi kuwapeleka watu kwa Kristo, wamjue Kristo. Na kama wewe ni Mkristo, uhakikishe unawapeleka watu kwa Kristo waionje amani ya kweli. 4. Yesu Kristo anakemea juu ya manabii wa uongo wanaokuja kwa jina lake wakisema wao ndio manabii wa Mungu, wanaobadilisha dini kuwa biashara. Inatakiwa tutumie vyema akili na utashi ili tuweze kusoma alama za nyakati, hasa kipindi hiki watu wanapopenda zaidi miujiza ya uongo kuliko ukweli. Yesu anasema kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Rejea Injili ya Luka sura 11 aya ya 29. 5. Mambo ya Mungu wakati huu yapo wazi, sababu Kristo alikuja kumfunua Mungu kwetu. Wapendwa, tusitafute ishara au injili ya mafanikio, bali tujibidishe kutimiza mapenzi ya Mungu. Tukitaka ishara na ukweli wote tutapata kwenye neno la Mungu, kulisoma na kulitafakari, sakramenti za kanisa na mafundisho ya kanisa. Tusiwe wavivu wa kufikiri na kuhoji, tutadanganywa mengi. 6. Yesu anatuambia, lakini ule mwisho hauji upesi. Wapendwa, ni mambo ya kusikitisha sana watu wanapokaa na kuanza kutabiri mwisho wa dunia. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kujua mwisho wa dunia, ni Mungu peke yake tu ndiyo anajua. Vita, magonjwa na changamoto au matatizo ya hapa ulimwenguni, tusifikiri ndiyo mwisho wa dunia. Yesu mwenyewe anasema, malaika wa mbinguni wala mwana hakuna anayejua, ila Baba, yaani Mungu, ndiye anajua. Rejea Injili ya Marko sura 13 aya 32. Kama tunavyojua, Yesu kama mwanadamu hakujua siku ya mwisho, lakini Yesu kama Mungu anajua siku ya mwisho wa dunia, kwani Yesu ni Mungu na mtu kweli. Taifa la Mungu, naomba sana tutafakari kwa makini neno la Mungu, tusije tukapotoshwa na manabii wa uongo. 7. Tutambue alama za nyakati, tusipende miujiza isiyokuwa na maana. Tutalishwa, tutakunywa, tutapakwa vitu vichafu mno tusivyovijua. Mkitaka miujiza, mbona ni mingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Kuumbwa kwako tu ni muujiza tosha. Kuzaliwa kwako, kutembea kwako, kulala kwako, kuamka kwako, pumzi yako na mpangilio mzima wa maisha yako ni miujiza hiyo. Wapendwa, tusishabikie maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, nguo za upako, wala chakula cha upako. Mungu alipoumba hakuumba vitu vya upako na visivyo vya upako, bali aliumba kila kitu na akaona ni chema kabisa. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 25. Badala ya kukimbilia vitu vya upako, tumkimbilie Kristo anayepatikana katika sakramenti za kanisa siku zote. 8. Mtu yoyote anayejiita ni nabii wa Yesu halafu haamini sakramenti za kanisa, anamkana Yesu kuwa sio Mungu, anakana Utatu Mtakatifu na kukana kuwa Bikira Maria sio mama wa Mungu, huyo sio nabii. Inatubidi tuwe makini. Tafakari haya kwa makini kwa kutumia akili na utashi ambazo ni zawadi mlizopewa na Mungu kama silaha ya kujua mema na mabaya. Tuwe na imani kwa Mungu huku tukitumia akili yetu ipasavyo kwa kuona, kutathmini na kutenda kadiri ya mpango wa Mungu. Imani pasipo kutumia akili inampelekea mtu kwenye ushirikina, na pia kutumia akili tu pasipo imani utaishia kwenye uongo na kudanganya watu. Mwisho utapotea kabisa na utakuwa kama kichaa, utabaki kuropoka tu. Kwa hiyo imani na akili viwasaidie kutenda atakalo Mungu na sio atakalo mwanadamu. Mwisho nawasihi sana, msidanganyike juu ya utabiri wa uongo kuhusu siku za mwisho. Hakuna mwanadamu anayejua mwisho wa ulimwengu, ni Mungu tu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frater Francis Raymond Mpimbe kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.